MCL Digital.
Timu ya taifa ya Tanzania bara ya wanawake kwa maana Kilimanjaro Queens imeshindwa kutetea ubingwa wake wa mashindano haya ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naye Doris hapa Maliaga ambaye alikuwa unafuatilia mashindano haya tangu ilipoanza mpaka leo ambapo amefikiwa tamati. Unautazamaje huu mchezo ambao Tanzania wamepoteza kwa mabao 2-0?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili. Tanzania walicheza kwa nafasi yao na Kenya walicheza kwa nafasi yao. Tanzania walikuwa wakicheza mpira ambao wa pasi fupi fupi zaidi na walikuwa wanatumia wings na katikati. Sasa viungo wao Amina Bilali na Asha. Lakini Wakenya walienda waka block zile nafasi sasa pembeni ambapo Tanzania ndio ina nguvu zaidi wanapocheza pembeni, lakini mabeki wa Tanzania nani mabeki wa Kenya walienda waka block zile nafasi. Ukizungumzia Kenya ni timu ambayo ilikuwa inacheza mipira mirefu, iliwawini wa Tanzania kwa kucheza mipira mirefu mingi, kwa sababu na pia maumbo yao, wana maumbo makubwa na walikuwa na spidi kubwa, waliwazidi sana Watanzania kwenye spidi pamoja na ile mipira ya mirefu. Watanzania ni wafupi lakini hawakuwa na kasi kama ambavyo Wakenya walikuwa na ile kasi. Ndio maana ikawa nafasi, hata umeona wakafight wakapata ile penalty, lakini pia goli lao la pili ilikuwa walipita upande wa kushoto wakafunga ile goli. Pia wana mchezaji ambaye wanajivunia sana, Gentrix Shikangwa, ambaye tangu mashindano haya yameanza amekuwa ni mchezaji kila mechi anafunga goli, na yeye ni mchezaji ambaye anaingia kipindi cha pili, yani sabu, lakini amekuwa akionyesha kiwango kikubwa sana na ni mchezaji ni mdogo, ni ingizo jipya kwa timu ya Kenya. Hilo ndio kubwa ambalo waliwazidi wa Tanzania.
Tuzungumzie Doris kiwango cha Donesia. Namna ambavyo amekuwa msaada kwenye michezo iliyopita Tanzania na kiwango ambacho amekionyesha kwenye mchezo huu wa fainali.
Donesia amecheza kwa kiwango kizuri sana, lakini kama nilivyosema, Wakenya walijua nguvu ya Watanzania iko wapi na hasa pembeni. Donesia anacheza katika wingi ya kushoto. Walienda wakablock zile njia. Kwa hiyo pamoja na kupambana, Donesia alipambana kwa nafasi yake, lakini wali block zile nafasi ambazo Donesia ambazo walikuwa wanapita na huku upande wa kulia. Kwa hiyo ikawa nafasi kubwa, ikatoa nafasi kubwa kwa wa Kenya. Lakini kwa amejitahidi kwa nafasi yake, lakini wale waliingia kama kuvizia kwa kiwa na malengo kwamba nguvu ya Tanzania ni Donesia, na yani sasa kwenye wingi ambapo ndo kuna Donesia na upande wa wingi ya kulia ambapo kuna Stumai. Ingawa Stumai leo kwanza alianza yule mchezaji namba 2, baadaye Stumai akaingia, lakini pia uliona kasi ya Stumai ilikuwa imeblokiwa kwa sababu Wakenya walikuwa wanakuja sana, walijua nguvu ya Tanzania iko wapi.
Kiujumla kiwango cha Kilimanjaro Queens kinatoa matumaini ya Tanzania kwamba huenda ikafanya vizuri kwenye mashindano yanayokuja.
Yeah, kwa upande wa kiwango Tanzania inacheza vizuri. Ni vitu vidogo ambavyo vya kufanyia kazi, na kama yani Wakenya wametumia tu mbinu kwa ajili ya kuwazidi wa Tanzania, lakini kwa kiwango pia Tanzania wamecheza kwa kiwango kizuri. Kama umeona mpira mzuri wa pasi, umeona kabisa hawa watoto wamefundishwa pasi nzuri zinafika, zinaenda zinafikia wakati, na wanavyo fight unaona jinsi wanavyo fight. Kwa kiwango Tanzania ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Ni matokeo tu ambayo yametokea kwa siku ya leo.
Shughuli imemalizika na ambacho kitafuata ni CECAFA kwa upande wa wanaume, ambapo mashindano ya awamu yatafanyika kule nchini Uganda. Ni nafasi nyingine tena kwa Tanzania bara kujaribu kwenda kupigania nafasi ya kutwaa ubingwa wa mashindano hayo. Kama tufanikiwa, basi itakuwa ni awamu yetu ya 4. Asante.
Subscribe MCL Digital.